Imeanza kutembea kifua mbele kutokana na kufanikiwa kuboresha kiwango cha elimu kwa kufaulisha watoto wengi zaidi wanaohitimu darasa la saba, huku pia wakidhibiti utoro na kupunguza kiwango cha watoto wasiojua kusoma na kuandika. Takwimu zinaonyesha ufaulu umekuwa kwa 10% katika kipindi cha miaka miwili tangu mwaka 2012 hadi mwaka 2014, ikishuhudia tatizo la utoro likiwa limesalia kwa 2%, sawa kabisa na idadi ya wanafunzi wasiojua kusoma na kuandika, kitu ambacho kilikuwa tatizo kwa wahitimu sugu wa darasa la saba. Mwanahabari wetu anakuja na taarifa kamili.
Elimu imekuwa nguzo ya maendeleo ya nchi yoyote duniani na hata Tanzania imekuwa ikichukua juhudi ya kuhakikisha inaboresha elimu, hatua ambayo iliisukuma serikali kuja na mpango wa matokeo makubwa sasa BRN na kuingiza elimu kama moja ya vitu vinavyopaswa kuwa na matokeo makubwa hayo. Halmashauri ya wilaya ya Ilala yenyewe ikaanza na juhudi ya kutoa uelewa na kuhakikisha ufaulu unaongezeka, ambapo kwa miaka mitatu imekuwa na tamasha linalojulikana kama Mnazi Mkinda, likijikita kuhakikisha wanafunzi wanajua kusoma, kuandika na kuhesabu. Mgeni rasmi hapa ni afisa elimu taaluma mkoa wa Dar es Salaam, Kiduma Mageni, ambaye amesema suala la kuboresha elimu ni la kila Mtanzania na si la kuachia serikali pekee.
Mnazi Mkinda umefanikisha sana kuinua kiwango cha ufaulu katika mitihani ya taifa kwa manispaa ya Ilala. Hii inamaanisha vitu hivi, ukakamavu, michezo, vinachangia kuimarisha nidhamu ya wanafunzi baadaye kwenye kusoma. Huwezi kujifunza bila kuwa na nidhamu ya dhati. Tamasha hili linaonyesha dhahiri kuna nidhamu ya dhati baina ya wanafunzi, walimu na wazazi. Tamasha hili linawashirikisha wote pamoja kama mnavyoona. Linawashirikisha wazazi, linawashirikisha wanafunzi na walimu na wadau wengine wa maendeleo.
Elizabeth Thomas ni afisa elimu wilaya ya Ilala, amesema lengo lao ni kuhakikisha wanafikia malengo ya BRN kwa kuondoa utoro na kufuta sifuri ili kutengeneza kizazi kinachozalisha kwa manufaa ya taifa.
Tunaamini walikuwa hawakuweza kumudu stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu 519 kati ya wanafunzi 19,000 waliofanya mtihani mwaka ule. Lakini kwa mwaka 2014 ni wanafunzi 19 tu walikuwa hawakuweza kumudu stadi za KK. Hivyo basi tumeona kwamba kulikuwa na mafanikio makubwa kupitia mpango wetu huu, umetuwezesha kupunguza idadi ya wanafunzi watoro na wasiojua kusoma na kuandika.
Ikiwa ni mkakati wa kuboresha sekta ya elimu nchini, wilaya ya Ilala imeadhimisha tamasha la Mnazi Mkinda kwa watoto wa shule za msingi, ikiwa na maana kusoma, kuandika na kuhesabu. Nikiripoti kutoka viwanja hivi vya Mnazi Mmoja, mimi ni Temaluge Kasuga wa Azam TV.
Binadamu duniani mmekuwa mashetani.